Vingine vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha nchi yetu inakuwa tulivu na mipaka yetu inakuwa salama. Asanteni sana. Pamoja na ujenzi wa nyumba hizi, ninafahamu kuwa bado tatizo la makazi kwa askari bado ni kubwa. Napenda niwahakikishie kuwa serikali inatambua changamoto hizi, na napenda niwaahidi kuwa kadri uwezo wa serikali utakavyokuwa na kadri utakavyokuwa unaimarika, tutaendelea kushughulikia tatizo la nyumba pamoja na changamoto zingine zinazowakabili jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya usalama. Hivi punde Inspekta Jenerali wa Polisi ameeleza jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali kushughulikia changamoto zenu na pia kuliboresha jeshi la polisi. Ununuzi wa helikopta, ukarabati wa chuo cha polisi Dar es Salaam, ajira, ununuzi wa vifaa vya kijeshi na kadhalika, bila kusahau sare. Tunayafanya haya kwa kutambua umuhimu wa jeshi la polisi na kazi kubwa mnazozifanya katika kuboresha amani katika nchi yetu. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa askari wa jeshi la polisi kuendelea kufanya kazi kwa uadilifu na uzalendo, na kupongeza Inspekta Jenerali wa Polisi kwa hatua za kinidhamu anazochukua dhidi ya askari wachache wasio waadilifu. Ninafahamu hili kulitaja, lakini tangu mwezi Januari hadi Juni 2019 umechukua hatua dhidi ya askari 157 ambapo askari 54 wamefukuzwa kazi. Endelea kuwa mkali ili kuimarisha nidhamu kwenye jeshi. Najua maaskari hapa hawawezi wakashangilia, lakini ukweli ukitaka kazi iende vizuri, kufukuza nako kupo. Ili kama wapo watu wanaenda tofauti na huu wimbo tulioimba hapa, ni wajibu wao kuondoka. Wapo watu wanaobambikiza kesi, wapo wa maaskari wanaohusika na kwenye ujambazi, wapo maaskari ambao wanaonea raia, lakini maaskari hao ni wachache sana. Maaskari wengi wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo maaskari wengi wanaofanya kazi nzuri, msikatishwe tamaa na maaskari wachache sana, na kweli nasema ni wachache sana ambao wanafanya tofauti na maadili ya kiaskari. Kwa hiyo endeleeni kusimamia nidhamu katika jeshi la polisi. Ndugu zangu, napenda pia kusisitiza umuhimu wa jeshi kuendelea kujipanga katika kipindi hiki ambacho nchi yetu inaendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu na pia uchaguzi mkuu mwakani. Vijana wako wa polisi ambao mimi huwa nawashabikia sana, inawezekana hawajui, wanapigaga nyimbo nzuri sana na TBC wanazipigaga sana mara nyingi, sauti zao nzuri, lakini hata viuno wanajua kukatika vizuri sana. Nilifikiri mmekodisha, nikawa nakuuliza IGP, na huyo naye ni askari, mbona kiuno kinazunguka vizuri? Akasema ni askari, hayo ndio mazoezi ya jeshi la polisi. Hongereni sana kwamba mazoezi yote mnayajua. Maana yake nini? Jeshi la polisi mmeiva kisawasawa, mmeiva katika mambo yote ya mazoezi, na hiki nacho kimenifurahisha sana. Inawezekana ndio sababu Mheshimiwa mbunge Msukuma anaomba maaskari wa kike waende huko. Sasa IGP wewe usimnyime, mchagulie wanaofanya mazoezi kama haya ya kuzunguka uwapeleke huko, ila tumpe masharti akatengeneze nyumba za maaskari kule. Yeye ni mfanyabiashara, yeye ni mbunge, lakini pia anapata fedha za maendeleo ya jimbo zinazotengwa na serikali. Sasa nimuombe Mheshimiwa mbunge katengeneze nyumba nzuri, kwa sababu ni maskari wetu. Utakapokamilika, IGP na kuagiza Peleka hao maaskari wa kike kule aliyowaomba, na ole wake akaache kuwatunza. Lakini niliona hata waziri wa mambo ya ndani naye mambo haya anayaweza. Kwa kweli ninyi jeshi la polisi mnaweza sana. Ndugu zangu viongozi, nitoe wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ili kuendelea kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu. Ninawasihi pia wanasiasa wenzetu tujiepushe na tabia ya kutoa maneno yanayovidhalilisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa lengo la kujitafutia sifa na umaarufu mbele ya wananchi. Kuhusu nyumba zilizojengwa na zinazoendelea kujengwa, na wasihi sana askari watakaopata bahati ya kuishi kwenye nyumba hizo kuzitunza. Watu husema kitunze kidumu. Lakini nitumie fursa hii pia kuhimiza jeshi la polisi kuongeza kasi ya ujenzi wa nyumba zingine 286 zilizobaki. Fedha tayari mnazo, hivyo hakuna sababu ya nyumba hizo kuchelewa kujengwa. Kama hizi zimekamilika, kwa nini zingine hazijakamilika na fedha zipo? Na kadri mnavyochelewa kuzijenga, gharama zinapanda. Kwa hiyo hizo fedha nilizotoa bilioni 10 zikamalizie hizo nyumba zingine 286 zilizobaki ambazo zinatakiwa kujengwa katika maeneo mbalimbali. Kwa wananchi wa Geita, endeleeni kuchapa kazi kwa bidii ili takwimu zingine za uchumi zitakapotolewa msishike nafasi za mwisho mwisho. Mkoa wenu una utajiri mkubwa, madini, ziwa Victoria, rutuba nzuri, maeneo ya kilimo yanafaa, na pia vivutio vingine vingi vya utalii, mna Rubondo na kadhalika. Hivyo tumieni fursa hiyo kujiletea maendeleo na kujikomboa kiuchumi. Pia napenda niwashukuru waheshimiwa wabunge kwa kazi kubwa mnazozifanya kwa mkoa wa Geita. Najua wengine hawakupata muda wa kuzungumza, wanafanya kazi nzuri, lakini na viongozi chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa, Geita ya miaka ya nyuma ni tofauti na Geita ya leo. Nimeiona Geita inavyobadilika. Nimetoka kule njiani kote ninaona nyumba nzuri zilivyojengwa. Unapoona nyumba nzuri zinajengwa kila mahali, unajua hapa kuna maendeleo. Nimefika mji wa Katoro na Buseresere, kweli ukiangalia unaweza kufikiri umeingia kwenye mkoa mwingine, na ndiyo maana huduma nyingi za mkoa na wilaya jirani huwa zinafanyika Katoro, Buseresere. Nimewapongeza na nimeeleza kwa dhati kwa idadi ya watu walioko pale, kuwa na kituo cha afya tu haifai. Nimeamua nitatoa milioni 1,500 wajenge hospitali ya wilaya pale Katoro Buseresere. Si dhambi mkoa mmoja unapokuwa na hospitali za wilaya nyingi, sio dhambi. Na kwa sababu lengo kubwa ni kuimarisha huduma za wananchi wote ili waweze kufanya kazi vizuri. Nimezungumza pale Katoro Buseresere na naomba na hapa nizungumze. Mkoa huu una madini mengi ya dhahabu. Tulipofanya kikao na wafanyabiashara wa madini, walieleza changamoto walizokuwa wanazipata kule Dar es Salaam. Tukawa tumeamua kutoa baadhi ya kodi kuzifuta na ushuru, tukabakiza 7%, na tumeanzisha masoko. Ninaambiwa katika mkoa wa Geita mna masoko manne ya dhahabu. Niwaombe ndugu zangu wachimbaji na wafanyabiashara wa dhahabu, myatumie masoko haya kuuza dhahabu zenu. Msiziuze dhahabu kwenye masoko yaliyofichika ya gizani. Msiwauzie dhahabu walanguzi. Nendeni kwenye masoko yenu, Ushuru ni kidogo sana, lakini pia itasaidia serikali kujua kwamba ni dhahabu kiasi gani imeuzwa katika mkoa wenu, na hii itasaidia kupandisha hadhi ya uchumi wa mkoa wenu. Msikwepe kwenda kuuza kwenye masoko yaliyoanzishwa na serikali. Fedha hizi ndizo zinajenga hospitali zinazozungumzwa na waheshimiwa wabunge. Fedha hizi ndizo zinatengeneza mabarabara ya lami. Fedha hizi ndizo zimejenga vituo vya afya. Katika mkoa wenu naambiwa kuna vituo karibu 10 ambavyo vimejengwa vya vituo vya afya, na kila kituo cha afya thamani yake ni kati ya shilingi milioni 400 hadi milioni 500. Fedha hizi ndizo zinalipia wanafunzi bure kuanzia darasa la kwanza hadi sekondari, na kila mwezi zinatengwa bilioni 23.863 kwa ajili ya kutoa elimu bure. Fedha hizi ndizo zinatumika kutoa mikopo kwa watoto wetu wanaosoma vyuo vikuu. Kwenye bajeti ya mwaka huu kuna zaidi ya bilioni 473. Fedha hizi ndizo zinatumika kusambaza umeme. Miaka ya nyuma hata hapa hapakuwepo umeme. Geita umeme ulikuwa wa kusuasua. Leo umeme umeanza kusambaa mpaka vijijini. Fedha hizi ndizo zinanunulia madawa. Katika bajeti ya mwaka tangu tumeingia madarakani miaka mitatu iliyopita, tumeweza kupandisha bajeti kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270 kwa ajili ya madawa. Fedha hizi ndizo zinatumika hata kujenga nyumba za maaskari. Fedha hizi ndizo tumeweza kulipia malimbikizo kwenye majeshi yetu. IGP amezungumza, palikuwa na malimbikizo ya bilioni 126. Bilioni 126. Kwa nini malimbikizo yalikuwepo? Inawezekana kutokana na makusanyo yalikuwa madogo. Tumeongeza makusanyo kutoka bilioni 850 hadi trilioni 1.3. Na ndiyo maana tumeweza kulipa malimbikizo kwa maaskari wetu ili waweze kuishi vizuri, ili kazi ya uaskari isiwe kazi ya mateso. Vijana hawa wanafanya kazi kubwa kubwa sana, wameipa heshima nchi yetu. Juzi juzi walijaribu jaribu kule mpakani, mlimuona IGP maneno aliyoyatoa. Majambazi wametulia. Hapa eneo hili tulilopo ndio lilikuwa baya kwa mkoa wa Geita kwa ajili ya utekaji. Nasema uongo ndugu zangu? Palishawahi kutekwa hapa watu wakauawa eneo hili hili, pamoja na lile pori la kutoka Geita kwenda Buseresere. Majini kule kuna watu walikuwa wanawaambia chagua, kanyaga lami. Ukiwa unavua ukanyaga lami, maana yake ujitoe wewe mwenyewe kwenye mtumbwi udumbukie kwenye maji. Jeshi la polisi limefanya kazi yake. IGP nakupongeza sana, ukakamavu wako, nidhamu ya maaskari wako walio wengi, Watanzania wanaona. Simamia na mtembee kwa kifua mbele. Makamishna, fanyeni kazi. Watanzania wote wanawapenda, na mimi nasema kwa dhati, kwa niaba ya Watanzania hawa, wanathamini kazi inayofanywa na polisi, wanathamini kazi inayofanywa na jeshi ya wananchi, wanathamini kazi inayofanywa na magereza, wanathamini kazi inayofanywa na zimamoto, wanathamini kazi inayofanywa na TISS, inathamini kazi hata inayofanywa na maaskari wetu wanaohusika na madawa ya kulevya. Fanyeni kazi, Tanzania iwe salama. Palipo na amani, kila kitu kipo. Pasingekuwa na amani hapa, hata hizi fedha za kujenga nyumba tungezitumia kwenda kununua risasi na mabomu. Pasingekuwa na amani, fedha hizi zote tunazozitumia kwenye mahospitali, kutengeneza mabarabara, kununulia madawa, kusambaza umeme, tungezipeleka kwenye eneo lingine la kujilinda.